Tumekwisha kujuzana, mahakama ilishaanza na itakuwa ni nzuri kidogo kama tunaweza tukapeana updates kidogo hapa. Okay, jaji alikuwa ameshaingia tayari mahakamani na leo ni tarehe 22, lakini pia itakumbukwa kwamba leo ni siku ya 125 tangu mwenyekiti awekwe akamatwe na kuwekwa gerezani. Lakini pia wale wengine mtakuwa mnakumbuka Mohamed Ling'wenya, Adam Kasekwa pamoja na Alfan Bwire wana zaidi ya mwaka kama mtakuwa mnakumbuka. Hawa wengine walikamatwa tarehe 5, Adam Kasekwa pamoja na Mohamed Ling'wenya walikamatwa tarehe 5 ya mwezi wa 8 mwaka jana. Kwa hiyo wenzetu wamekaa muda mrefu kidogo mahakama, wamekaa muda mrefu kidogo gerezani, lakini kesi inaendelea kwenye mahakama kuu, division ya makosa ya rushwa pamoja na uhujumu uchumi ikiwemo makosa haya ya ugaidi. Ni kesi namba 16 ya mwaka 2021. Mawakili upande wa serikali wameshafika tayari, wako hapa. Namwona Esther Martin, Nasoro Katuga, Janet Reza Kitali, Tulemanywa Majige, pamoja na Ignas Mwinuka. Lakini pia naona upande wa utetezi wakiwa wanaongozwa na wakili msomi Peter Kibatala, yupo pia Nashon Nkungu, John Malia, Dickson Matata, Seleman Matauka, Sisti Alois Maria Mushi pamoja na Hadija Aaron. Judge amewaita hapa, amewaita kwa majina washtakiwa wote na wote wameitikia. Na wakili wa serikali Pius Hila anasema shauri limekuja kwa ajili ya kupokea uamuzi na tuko tayari kuendelea. Wakili msomi Peter Kibatala akiwakilisha upande wa utetezi anasema na sisi pia Mheshimiwa Jaji tuko tayari kwa ajili ya uamuzi mdogo, kwa ruhusa yako tunaomba uendelee. Judge ameonekana kuandika kidogo hapo na kisha anaanza kuzungumza. Jaji anasema tarehe 18 Novemba mahakama hii iliahirisha kesi hii wakati shahidi akiwa anatoa ushahidi wake. Mahakama inatoa uamuzi kama ninavyosoma sasa. Wakati wa shauri hili dogo, shahidi alikuwa anatoa ushahidi kuhusu kuchukuliwa maelezo ya onyo. Shahidi aliomba kutoa kielelezo ambacho ni detention register ambayo alitumia siku anawapokea watuhumiwa namba 2 na namba 3. Walipofikishwa kwake na shahidi namba 1 na shahidi namba 4 kwa maana ya ACP Kingai na ASP Jumanne, wakati anatoa kielelezo upande wa utetezi walipinga kwamba palikuwa hakuna disposal order. Mahakama ilikuwa inazuia kwa sababu ilishajadili Fantos Official na kwa issue Isopil kwamba jambo ambalo limekwisha jadiliwa mahakamani, upande wa mashtaka wanazuiwa kurudisha tena mahakamani. Upande wa utetezi waliwakilishwa na Jeremia Mtobesya pamoja na Peter Kibatala. Anaendelea hapa Mheshimiwa Jaji anasema kwa upande wa mashtaka waliwakilishwa na Abdalla Chavula pamoja na Pius Hila. Kwa kutokurudia mahakama itazungumza kwa upande wa hoja zote. Kwa kuanza upande wa utetezi walisema kwamba hakuna disposal order kwa kupitia kifungu namba 353. Wakasema pia kwamba kwa mahakama kutoa kielelezo, njia pekee ambayo inatakiwa kutumika ni disposal order, na kwamba kielelezo ambacho kinaombwa kuingia kilishatolewa mahakamani na kutolewa, na kwamba judge alikuwepo au aliyekuwepo au aliyemrithi, hakuna sehemu yoyote ambayo wametoa mahakamani disposal order, na kwamba suala la kutoa kielelezo mahakamani linatakiwa kuwa shirikishi na lifuate taratibu za utawala, na tatu, lazima utoaji wa disposal order ufanyike kwenye mwenendo wa wazi. Kwa naibu msajili kutoa kielelezo pasipo amri ya mahakama ni kukiuka misingi, na wakaomba basi mahakama isipokee. Wakasema pia haitoshi, palipaswa kuwa na rejista ya disposal ambayo kwa mujibu wa mwongozo wa jaji Mkuu unavyosema, na kwamba mahakama iangalie katika mwongozo katika nafasi ya 4 na hoja ya pili kuhusu mahakama kuwa ni kuwa Fantus Official wakiomba kwamba kwa sababu mahakama ilishatoa maamuzi katika kesi ndogo ndani ya shtaka kubwa, basi mahakama ione kwamba pale ambapo mahakama ilishatoa maamuzi hawezi kujadili kuhusu kielelezo hicho, na kwa sababu mahakama ilishaletewa kielelezo hicho na ikaikataa, na kwamba shahidi namba 1 alishaletewa na kwa ajili ya utambuzi haijalishi. Okay, kielelezo kilibaki kwa ajili ya utambuzi tu wala ilibaki kwa ajili ya utambuzi tu wala si kwa ajili ya shughuli nyingine. Jaji anaendelea hapa, anasema wakaomba mahakama irejee kesi mbalimbali. Wakataja kesi ya Teresia Zakaria dhidi ya Oscar ukurasa wa 4, lakini pia wakataja kesi ya NBC dhidi ya Ima Advocate NBC pamoja na Ima Advocate dhidi ya mahakama ya rufaa. Ishu ya estoppel kwamba waliomba mahakama ione kwamba upande wa mashtaka hauwezi kuleta jambo hilo kisheria. Estoppel asili yake ni madai, lakini iliingizwa kwenye kesi ya jinai kwa kesi ya Issa Tojo mbele ya jaji mkuu wa wakati huo Jaji Samatta alisema kwamba kanuni ya estoppel ni sehemu ya sheria zetu, na wakasisitiza kupitia kesi ya Julius Michael dhidi ya Jamhuri ambapo mahakama ilipokea na kufanya uamuzi ambapo mahakama iliombwa kurejea ukurasa wa 6 mpaka ukurasa wa 9. Waliomba mahakama ione kwamba suala la uwepo wa detention register lilishajadiliwa na alitakiwi kuletwa tena mahakamani. Lengo la kanuni hiyo ni kufanya mfumo wetu wa jinai kuwa mfumo uliokamilika na kwamba mshtakiwa asiitwe tena mahakamani kulinda heshima ya mahakama na masuala ya uchumi. Anaendelea Mheshimiwa Jaji anasema kwa maana hiyo mwongozo wa jaji mkuu unavyosema, na kwamba mahakama iangalie katika mwongozo katika nafasi ya 4 na hoja ya pili kuhusu mahakama kuwa ni kuwa Fantus Official wakiomba kwamba kwa sababu mahakama ilishatoa maamuzi katika kesi ndogo ndani ya shtaka kubwa, basi mahakama ione kwamba pale ambapo mahakama ilishatoa maamuzi hawezi kujadili kuhusu kielelezo hicho, na kwa sababu mahakama ilishaletewa kielelezo hicho na ikaikataa, na kwamba shahidi namba 1 alishaletewa na kwa ajili ya utambuzi haijalishi. Okay, kielelezo kilibaki kwa ajili ya utambuzi tu wala ilibaki kwa ajili ya utambuzi tu wala si kwa ajili ya shughuli nyingine. Jaji anaendelea hapa anasema wakaomba mahakama irejee kesi mbalimbali. Wakataja kesi ya Teresia Zakaria dhidi ya Oscar ukurasa wa 4, lakini pia wakataja kesi ya NBC dhidi ya Ima Advocate NBC pamoja na Ima Advocate dhidi ya mahakama ya rufaa. Ishu ya estoppel kwamba waliomba mahakama ione kwamba upande wa mashtaka hauwezi kuleta jambo hilo kisheria. Estoppel asili yake ni madai, lakini iliingizwa kwenye kesi ya jinai kwa kesi ya Issa Tojo mbele ya jaji mkuu wa wakati huo Jaji Samatta alisema kwamba kanuni ya estoppel ni sehemu ya sheria zetu, na wakasisitiza kupitia kesi ya Julius Michael dhidi ya Jamhuri ambapo mahakama ilipokea na kufanya uamuzi ambapo mahakama iliombwa kurejea ukurasa wa 6 mpaka ukurasa wa 9. Waliomba mahakama ione kwamba suala la uwepo wa detention register lilishajadiliwa na alitakiwi kuletwa tena mahakamani. Lengo la kanuni hiyo ni kufanya mfumo wetu wa jinai kuwa mfumo uliokamilika na kwamba mshtakiwa asiitwe tena mahakamani kulinda heshima ya mahakama na masuala ya uchumi. Anaendelea Mheshimiwa Jaji anasema kwa maana hiyo wakaomba mahakama kuona kwamba kanuni ya estoppel inazuia kuleta tena mahakamani, wakaomba mahakama isipokee detention register. Okay.